السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ومولانا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. Alhamdulillah. Ndugu Waislamu wapendwa, ni fursa nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikia kuweza kuhuisha ma baina al-maghrib wal isha, darasa ambalo twajifunza ndani yake al-ilmu al-wajib, mambo ambayo kwamba yanampasa mwanadamu kuyajua, na tuko katika fiqhul ibadat, katika kitabu chepesi sana kinachojulikana kwa jina la Safinatu Najaa. Walillahi alhamd, leo tutamaliza baadhi ya mazungumzo yanayopatikana katika hadithi tulotanguliza kuizungumza, ambapo mwenye kitabu alieleza alfaslu alawwal au faslun fi arkani lislam, nguzo za Kiislamu ni tano, na kama ilivyotanguliwa katika darasa zetu za mwanzo tukaeleza maneno haya yametoholewa kutoka katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliposema, kama alivyopokea Sayyiduna Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab, sahaba katika masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye yeye ni mtoto wake Sayyidina Umar, asema nimemsikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akisema, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa nguzo tano. Shahadatu an la ilaha illa Allah, hili tumelieleza kwa mapana na tukaona tafsiri tunayoitafsiri sisi shahada ni maneno ambayo yanachukuana na aqida ya ahlu sunnati wal jamaa. Kwa maana ashahada, sisi Kiswahili tunasema ni kukiri kwa moyo. Kukiri kwa moyo ni kukubali katika moyo wako, kisha kutamka kwa ulimi. Na tukasema shahada hususan kwa yule ambaye ndiye mwanzo kuingia katika dini ya Uislamu ni sharti kutamka kwa ulimi wake, wanutqu bishahadataini utubira, kama ulama na wanazuoni wa ahlu sunnati wal jamaa walivyoeleza. Na hapa pia yule la qadar Allah anayeritadi, na pengine insha Allah taala tutakuja kuangalia ni mambo yapi ambapo mwanadamu akiyafanza anaweza kutoka katika dini ya Uislamu. Kuna kuritadi kwa vitendo, kuna kuritadi kwa maneno. Haya ni mambo muhimu sana, hususan katika zama hizi ambazo tunaishi ndani yake. Utakuja kuona sisi ni wepesi kuzungumza maneno ya kiholela. Hata mara nyingine tunakuwa ni mahakimu, ni majaji wa kuweza kumhukumu Muislamu mwenzako kuwa si Muislamu. Pengine mmetofautiana katika baadhi ya mambo, na mimi nakumbuka pengine miezi mitatu iliyopita alikuja bwana katika kituo chetu na akamtaka senior wetu, ambapo sote ni wahudumiaji mahadimu wa msikiti. Na subhanallah, alionekana ni mtu wa heshima, nikampokea vizuri, lakini alipomhitaji senior wangu kidogo nikawa na tahafudh.
Nikataka kujua, okay, sina tatizo, nitakujulisha senior wangu, lakini lao nitazungumza naye nimwambie wewe ni nani, angaa pengine tumezungumza hatujajuana, lakini nimweleze wewe ni nani ili kusudi aweze kuzungumza na wewe. Akanikatia maneno akasema, la, hauna haja ya kumweleza mimi ni nani, ni nani, ni nani. Mimi ni Muislamu, mimi ni Muislamu, nataka kuzungumza na senior wako. Hii kidogo ikaniongezea tahafudh. Tahafudh ni kuwa ulimwengu unavyokwenda hivi leo, lazima kidogo kutoa namba ya mtu, kueleza mtu fulani yuko mahala fulani na hujajua dhamira yake, lazima uwe na tahafudh. Basi khalas, madamu umekataa kunieleza wewe ni nani, basi mimi nikuulize kikazi, una appointment na senior wangu? Mashehe siku hizi mpaka waone lazima appointment. Yaani mashehe wana kazi gani mpaka ukitaka kuonana naye uwe na appointment? Mimi nimekuja mahala popote lazima nimuone senior. Kaambia la, yuko busy na ana jadwali yake na timetable yake ya kila siku. Kwa hivyo madamu umekataa kunijulisha mimi nizungumze naye, basi wacha nikuulize kikazi, je, una appointment naye? Hili pia sikujibiwa, ikawa sasa lugha sio mzuri. Basi akasema basi khalas, madamu mimi na wewe hakukupatikana suluhisho lolote la kupatikana kumpata senior, basi mimi nitakuelekeza, nenda ofisini kwake, utamuona secretary, ufuate ile procedure ambayo ilikuwa pale. Basi lilasaf bana alikasirika na mwisho akanambia, wewe nafikiri nakuona ukihutubu na kuona ukiswalisha, lakini wewe kwa tabia zako hufai kuhutubu wala hufai kuswalisha. Nafikiri tungeendelea kidogo angenitoa katika Uislamu. Hii ndio hali ambayo tunaishi hivi leo katika zama zetu. Ukitofautiana kidogo na ndugu yako Muislamu, khalas, wewe una cheti umepewa authority na Mola ya kumpa huyu ni Muislamu na kumwambia wewe si Muislamu, wazigawanya kiholela. Na hii ni moja katika hatari kubwa katika Uislamu. Kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameeleza akisema, yoyote atakayemwita mwenzake ya kafir, ujue neno hilo litarudi kwa moja katika wao wawili. Ikiwa yule unayemwita ya kafir sio kafiri, bali sifa ile ya ukafiri itarudi kwako. Kwa hivyo ni maneno ya hatari, na hili lapatikana sana kwa amati nnas lilasaf. Hata wale ambao kwamba wanajinasibisha na ilmu wanajipamba na sifa kama hii, na sio sifa ya ulama na fuqaha ambao wao wakionekana kunaonekanwa Uislamu. Potelea mbali kuwa wale ni amati nnas, watu wa kawaida. Leo utakuja kuona mashehe ni hali hiyo hiyo, ninapopanda katika mimbar na kufurisha umma mzima. Subhanallah, nakumbuka kuna interview ilifanyika Saudia, bwana mmoja ambaye alichukua fikra wakati Saudia imeanza na fikra fulani, wengi wananielewa, na yule bwana akachukua ile fikra. Lakini alipochukua ile fikra, alipoanza kufanya sensa yake ya imani, akaja akanotice kuwa hakuna Muislamu duniani isipokuwa yeye peke yake. Yeye peke yake ulimwenguni ndio Muislamu. Kwa hivyo wakatatizana, akatiwa katika jela kujaribu kuangalia pengine ni punguani, akili zake haziko sawa. Na one of the senior channels walipenda kwenda kuzungumza naye, kumjadili, na mwisho yule anayemjadili wakipeana salamu alaikum rahmatullah, mwisho akafika hata wewe ambao kwamba ni muqaddimul barnamij presenter, mimi kiimani yangu wewe pia si Muislamu, mimi peke yangu ulimwenguni ndo Muislamu. Utakuja kuona ni maradhi ambayo yameingia katika ulimwengu wetu, na ni muhimu pengine Mungu akitupa fursa kabla ya kuingia katika mada ndefu ambayo kwamba itatufuata wiki inayofuatia, ambao ni arkanul iman, tutakuja kueleza baadhi ya hatari katika haya mambo ambayo kwamba yanaonekana kwa wengi kusema mazungumzo ya kutoana katika Uislamu kiholela, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi katika hii. Kwa hivyo utakuja kuona neno la shahada linatafsiriwa katika lugha ya Kiswahili inachukuana kabisa na aqida ahli sunnati wal jamaa.
Kuwa ni kukiri kwa moyo, na ndio maana ya kwanza kuwa shahada lazima ukubali katika moyo wako, kisha utamke kwa ulimi wako, ulimi wako utamke kwa yule ambaye ndiyo mwanzo anaingia katika Uislamu. Ni lazima haya maana yapatikane katika imani yake, ndiyo aandikiwe sifa ya kuwa yeye ni Muislamu. Kisha baada shahadatu an la ilaha illallah, iqamatu sala, tumeeleza kusimamisha sala, itau zaka, tumeeleza jana wiki iliyopita suala linalofungamana na itau zaka, kutoa zaka. Na leo biidhnillahi taala tutashika haya mawili tuyakusanye, tufunge hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao kilichobaki ni saumu Ramadhan wa hajjul bait. Na baada ya hapo inshallah tutaingia katika arkanul iman. Saumu Ramadhan, saum inayopendelewa hapa ni saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na saumu hii imefaradhiwa kwa mara ya kwanza katika mwezi wa Shaaban katika mwaka wa pili wa Dhulhijja. Bimaana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilipoteremka ufaradhi wa Ramadhani, amefunga Ramadhani 9 ndiye akafariki dunia. Na saumu ni ibada ambayo ni kadima, ni ibada ya zamani, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia suala la funga, kutiba alaikumus siyam, mumefaradhiwa nyinyi kufunga Ramadhani, saumu ya Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile walivyofaradhiwa waliokuwa kabla yenu nyinyi. Kwa hivyo ni ibada kadima, lakini pengine namna ambao sisi tunafunga itakuwa ni tofauti na namna ya wale waliokuwa kabla sisi walikuwa wakifunga, lakini ibada ya funga ilikuwepo kabla ya hata sisi ummatu Muhammad alayhi as-salatu wassalam. Na maana ya as-saum maana yake ni al-imsak. Saum lughatan, kilugha maana yake ni kujizuia. Ndio unamuona Sayyidatuna Maryam alipoletewa habari na Sayyiduna Jibril, akaambiwa hivi sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku mtoto. Akamuuliza, nitakuwaje mimi na mtoto na bado sijaguswa na mwanamume yeyote? Licha kuolewa, mimi sijui mwanamume ajnabi amenigusa. Na ni masala marefu ambao pengine leo tukizungumzia kadhia ya dada zetu na wanawake wetu wa Kiislamu, Sayyidatuna Maryam ni role model mkubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Yeye hajaguswa na ajnabi yeyote. Ndio hapo nakuja kuona hata suala la musafaha, mwanamume na mwanamke kugusana mikono au kushikana mikono, kusalimiana, ambapo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aeleza inni la usafihu nisa. Na ni suala pengine tukiingia katika mlango wa tahara tutakuja kuona katika nawaqidhul wudhu, katika mambo ambayo yanatengua, yana nullify alwudhu, ni kugusana mwanamume na mwanamke ambao wanaweza kuoana, ajnabiyain. Kwa hivyo yeye anazungumza Sayyidatuna Maryam, mimi wacha kuonana na mwanamume, sijaguswa na mwanamume wa nje ya ndoa, lakini ikawa ni amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyozungumza inna mathala Isa kamathali Adam, mfano wa Sayyidina Isa ni mfano wa Sayyidina Adam katika maumbile ama walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba Sayyidina Adam alisema kun fayakun, inna mathala Isa kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Kwa hivyo Adam alikuwa hana baba hana mama, Mwenyezi Mungu amesema kun fakan. Na Sayyidina Isa amezaliwa hana baba, wa miujiza zaidi ni Adam. Na kama wanavyozungumza wanazuoni, Adam aliumbwa bila kupitia baba na mama. Kisha Hawa, mama yetu Adam, mama yetu Hawa akaumbwa kutokamana na mwanamume, si mwanamke. Maanake yeye alitokamana na ubavu wa Sayyidina Adam, hana mama. Lakini tukisema nisba Ya baba, baba yake ni Adam, kwa sababu ametoka kutokamana katika kiungo chake, hana mama. Na Sayyidina Isa akaja kukamilisha, azaliwe na mama, hana baba, wa hakadha. Kwa hivyo Sayyidatuna Maryam baada ya kutenda mimba alikwenda katika hali akasema, inni nadhartu lirrahmani sauma, mimi nimejiwekea nadhiri kuwa nitafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sauma hapa ni al-imsak, utakuja kuona si kula na kunywa, ilikuwa sitozungumza na yoyote. Kwa hivyo imsak anil kalam huwa saum katika lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo saumu yake ilikuwa si kula na kunywa, bali ilikuwa ni kutozungumza na yoyote. Na ndiposa alipokutana na wale mabana, amembeba Sayyidina Isa, wakimuuliza maswali anaelekeza kidole, zungumzeni naye, yeye alikuwa asemi. Sayyidina Isa akamtetea mamake, qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan, mpaka mwisho. Wausani bisalati wausani bisalati wazakati, mpaka mwisho. Kwa mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amenipa kitabu na amenijalia mimi ni nabii, amenihusia kwa saumu, kwa sala, na amenihusia pia kumfanyia wema mzazi wangu. Kwa hivyo hali ya saum utakuja kuona ni ibada ambayo ilikuwa kabla ya hapo, lakini namna ya kufunga inawezekana ikawa ina utofauti mkubwa. Lakini kufunga saumu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni al-imsak. Ama shar'an katika fiqhi, saum maana yake ni imsakun makhsus, ni kujizuia kwa sifa maalum, ala wajhin makhsus, kwa namna maalum, biniyatin makhsusa, kwa nia maalum, kwa sababu nia ni ibada, innamal a'malu binniyat. Na haya kama wanavyozungumza wanazuoni ni kuwa huwa maalumu min ad-dini bidharura. Maneno haya nayakariri kila wakati, na ukisikia nimesema maalumu min ad-dini bidharura, yani ni jambo linatakikana kujulikana katika dini na ni dharura. Hauna excuse yoyote ya wewe kutosoma mazungumzo masomo kama haya. Yoyote atakayepinga saumu, kupaswa kwa saumu, huyu anatoka katika dairatul Islam lilasaf, kwa sababu arkanul islami khamsa, na miongoni mwa zile arkani as-saum. Kwa hivyo yule anayesema hakuna funga ya Ramadhani, hakuna kufunga kwa wajibu, huyu lilasaf anatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe unaifunga lazima ujue Ramadhani yaingia vipi, Ramadhani yamalizika vipi, kufunga kwako kuanza saa ngapi, kwa malizika saa ngapi. Hizi ni maalum min ad-dini bidharura. Na lilasaf, pamoja ya kuwa Mtume Muhammad amefunga Ramadhani 9 baada ya kufaradhiwa, lakini hakuna matatizo yanayotatiza jamii ya Kiislamu hususan huku kwetu kama Ramadhani. Ramadhani yaanza lini? Sisi tuulizana kila leo, ni mwezi wa jana, ni mwezi wa juzi. Ramadhani yamalizika lini? Idi ni lini? Kwa hivyo tukianza tuanza tofauti, tukimaliza tunamaliza tofauti. Na pengine inaweza kuwa si tatizo kuanza tofauti na kumaliza tofauti. Tatizo kubwa ni kuwa kwasababisha mpasuko wa jamii, tukatukanana kwa sababu ya ibada, tukarushiana maneno kwa sababu ya ibada, tukarudi pale pale tukatoana katika Uislamu kwa sababu ya swala kama hii. Kwa hivyo ni maalum min ad-dini bidharura, ni jambo ambalo hakuna Muislamu aliyebalighi. Almukallaf tumeeleza hapa ni baligh, alobalighi, aqil, ana akili timamu, kisha salamatul hawas, viungo vyake, sense zake ziko salama, na bulughu da'wa, da'wa imemfikia, da'wa sahiha kwa njia inavyopaswa imemfikia. Huyu ndo almukallafu bisharia, alokalifishwa na sheria. Huyu ana excuse, lazima ajue shahada, Lazima ajue saumu, lazima ajue zaka, lazima ajue funga, lazima ajue haji. Hana excuse yoyote. Na ndio tumesema maalum mina dini bidharura, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuunga unga ili kuweza kupunguza na kama itawezekana kuondosha utesi unaopatikana zamani Ramadhani inapoingia. Na hii ni mwito kwa wanazuoni, na huu ni mwito mutawadhi kwa yoyote anayejihisi yeye ni msomi. Kuna haja wasomi wakae chini wazungumze suala hili, kwa sababu wengi katika amati nas ni followers. Sisi lilasaf mashekhe tumekuwa na accounts katika social media, so tunafuta followers, al-atba, tunatafuta wafuasi, lakini dini si ufuasi, dini ni alhaq. Kwa wanazuoni waketi katika madhahibi yote, Ahnaf wakae, Shafiia wakae, Hanabila wakae pamoja. Nyinyi ndio Ahlu Sunna wal Jamaa. Haya ni matatizo sugu katika jamii yetu. Tupeeni solution mliokubaliana nyote kama wasomi. Nakumbuka mimi nilipoketi, Mungu amrahamu Qadhi Abdul Halim, rafiki yangu, alipochaguliwa na alikuwa jirani na mimi South B, nilimuita, lakini nikawa namuuliza baadhi ya maswali nje ya pazia, sikumuuliza online, ili achague nini mimi nimuulize katika televisheni. Na katika maswali nilomuuliza, unatumia mikakati ipi kuunganisha umma wa Kiislamu katika nchi ya Kenya, hususan katika suala ya kufunga Ramadhani? Akanambia mimi niko na mikakati, lakini Mahmud, nikueleze hakika, wanaonivunja mimi mkono ama nguvu ni mashehe wenzangu. Kwa tunapoketi wanachukua ushabiki, sisi tutaonekana vipi na jamii yetu, na tulikuwa tunafunga na taifa fulani, mbona leo nimwambie tunaangalia mwezi wa Kenya ala sabili mathal. Ikawa kuna mvutano baina ya mashehe wao kwa wao. Kwa hivyo sema mimi nikawa nakosa nguvu kwa sababu hawa mashehe they are representing, some of them they are representing their communities. Kuna jamii yajulikana, yule is representing us. Kwa hivyo akiinuka akisema anaweza kukubalika na jamii yake kwa haraka, lakini lilasa followers, mtakosa followers, mtakosa atba, mtakosa ufuasi. Kwa hivyo mimi lazima nibaki na fikra yangu na maoni yangu na nisikubali maoni ya mwingine. Na haya si maneno ya kweli katika ulama na fuqaha. Walikuwa wakizungumza ulama na fuqaha, akiwemo al-Imamu Shafi'i, anasema qauli sawab wa yahtamilu fihi khata, maoni yangu kulingana na ijtihadi yangu niko sawa, lakini haimaanishi hakuwezi kupatikana makosa. Mtu akija akinikosoa kielimu, niko tayari kutaraja. Haya ni maoni katika maoni ya wanazuoni wanaotegemewa katika fiqh. Al-Imamu Shafi'i, qauli sawab wa yahtamilu fihi khata wa qawlu ghairi khata. Na mwenzangu ambayo kwamba sijakubaliana naye, maoni yake nikiangalia na yaona yana makosa, lakini wayahtamilu fihi sawab, lakini yawezekana pia ana ukweli fulani katika yale anayoyadai. Hii ni misimamo wanatakikana wasomi wawe nayo, hususan katika kuongoza jamii, wawe na katika kile tunachokizungumza katika lugha ya Kiarabu, yani tawsi'ul mashahid. Kizungu anasema exposure, uwe na upana wa kuyaona mambo yanavyoenda, na uwe na misingi mizuri ya dini ya kuweza kusahihisha. Lakini ukiwa na mgando tu, mimi kauli yangu ni hii, na ukisema Kinyume na vile ninavyosema mimi, basi nakutumbukiza katika ukafiri lilasaf. Na ndio yale matatizo ambayo kwamba tunayaona yamekithiri katika jamii yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatukomboa. Kwa hivyo huu ni mwito ambao napenda kueleza mashawafii kina sisi, tunapenda kueleza Hanabila wale wanasema wao imamu wao ni Imamu Ahmad ibn Hanbal, tunawaeleza pia Ahnaf ambao imamu wao ni al-Imamu Abu Hanifa, wote ni wanazuoni wa Ahlusunnati wal Jamaa. Kaeni pamoja, mjaribu kuangalia matatizo ya jamii na vipi mnaweza kutatua yale matatizo kwa namna atakayoiridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na saum hii tunaoizungumza ambao ni Ramadhan, kuwa la budda min at-taqa, wa saumu yenyewe la budda mtu kuifunga awe na uwezo. Sisi katika swala nafikiri kitu cha kwanza ambacho kwamba kinamfanya mwanadamu asiwe na udhuru ya kuswali ni al-aql. Madamu akili zake ziko sawa, huyo hana udhuru wowote wa kuswali. Lakini saum aweza kuwa na akili timamu, lakini akawa hana taqa, hana uwezo. Na hili litakuja pia katika suala la haji, na haya haya ndio yanaelezwa pia katika zaka, kuwa mtu pengine hana uwezo wa kutoa, atatoa nini? Hawezi kutoa, lakini lazima aitakidi kuwa kutoa zakatul mal ni faradhi, lakini anayo hana. Kwa hivyo yeye hatoi kwa kuwa hana, hafungi kwa sababu hana uwezo wa kufunga kama zilivyoelezwa na wanazuoni, zile hali zilivyoelezwa na wanazuoni wa fiqh wa hakadha. Kwa hivyo kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun, yani wa 'ala alladhina la yutiqunahu, wale ambao kwamba hawawezi kuifunga. Na tukifika katika mlango wa saumu tutaieleza kwa mapana ni kina nani ambao wana udhuru ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni kina nani hawana udhuru ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mfano musafir, musafir hafai kufunga, yani ameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Lakini huyu musafir kuna dhawabit, kuna masharti ambayo yakifungamanika yale masharti yanajulikana ni musafir. Kwanza awe anasafiri safari ya halali, safari yake ni ya sheria, si safari ya haramu. Safari yenyewe iwe ni zaidi ya kilomita 84, yani bu'd, umbali wake ni zaidi ya kilomita 84, na awe ameanza safari kabla wakati wa kufunga. Na maana mimi nikianza safari yangu baada alfajri au baada adhani alfajri, hiyo siku lazima niifunge. Kwa hivyo safari yangu lazima nianze kabla adhani alfajri, ndio niitwe msafiri ambaye naruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Lakini utakuja kumwona mtu mashallah, bukhair wal afya, atengeneza chai na breakfast na lunch, safari yake saa 10 za mchana. Habibi, wewe unaleta ujanja katika dini. Lakini haya tutakuja kuyaeleza katika mlango wake kwa upana na marefu. Kwa hivyo musafir aloruhusiwa anaweza kuwa ni musafir, lakini je, anaruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani? Itaangaliwa safari yake ameanza saa ngapi. Ikiwa safari umeanza saa 9 za usiku na alfajiri ni saa 11, ya Allah biidhnillahi taala wewe ni msafir. Lakini wa antasumu khairul lakum, ikiwa wewe umeona una uwezo wa kufunga ni bora kwenu. Safari siku hizi za ndege, mashallah, ndege mara moja 45 minutes uko tayari Malindi, 30 minutes uko Mombasa, wa hakadha, rahisi kabisa. Na kama ni gari leo mashallah, mukayyaf, AC mashallah full, unatoka vizuri, una raha. Ikiwa utaweza kufunga, wa antasumu khairul lakum. Kwa hivyo ala alladhina yutiqunahu, yaingia ndani yake wale musafirin, wanaosafiri, wagonjwa, wanawake ambao kwamba ni waja wazito ambapo ujauzito wake anaihofia afya yake na anahofia vile vile afya ya mtoto, au mwanamke ambaye kwamba anamnyonyesha mwanawe, mtoto anayenyonyeshwa chini ya miaka 2, akahofia pengine madhara ya mtoto wake au madhara ya afya yake mama, au mtu ni mgonjwa hawezi kufunga, au mtu ni mtu mzima hawezi kufunga. Na hapa pengine katika darasa hili tutahitajia experts wataotueleza yale maradhi ambayo kwamba yanajulikana ni maradhi sugu. Leo kuna wale wana sukari, leo kuna wenye maradhi ya ukimwi, na mara nyingi haitajwi sana, lakini tuna wengi katika jamii ya Kiislamu wana maradhi ya ukimwi. Tabaan, maradhi ya ukimwi si lazima umeipata katika haramu. Maradhi ya ukimwi yaweza kuambukizwa kwa njia nyingi zilizoelezwa na wanazuoni, lakini maradhi yamepewa jina maradhi ya zina, lakini uhakika sio maradhi ya zina. Anaweza mtu akapata ugonjwa wa ukimwi na ikawa hakupata kwa njia ya uzinifu. Historia yake yajieleza zaidi. Lakini hawa, nikimsikiza Mungu Abrahamu Profesa Mohamed Karama tulipokuwa tukizungumza suala kama hili, asema hawa wana tiba ambayo matibabu yao ni ya kila siku, na penginepo kulikuwa kuna tiba zingine za bure wakipewa ili kuhifadhi kifua kikuu TB, na mara nyingi utakuja kuona yashikana sana maradhi ya ukimwi na TB. Kwa hivyo ni maradhi sugu, wanatumia dawa za nguvu sana. Asema katika research wamekuja kutambua wale ambao kwamba wanao wagonjwa ambao ni Waislamu na wako katika hali ya maradhi ya ukimwi, inapomalizika Ramadhani wengi wao hufariki kwa sababu ile nguvu waliokuwa wameipata katika dawa za miezi zilizopita, wamekuja wakamaliza zile nguvu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na maana hakukuwa kuna guidance on how you can fast. Sio huyu peke yake, hata yule ambaye kwamba ana maradhi ya sukari, hata yule alokuwa na maradhi ya kensa, hata yule alokuwa na maradhi yanayojulikana ni maradhi sugu. Kama kweli unataka kufunga, lazima pia yule daktari aangalie historia yako ikoje, na nguvu zako ziko vipi, na dawa zako unaweza kutumia vipi. Kama haiwezekani na ni maradhi ambao utatumia dawa zako kila siku, utaingia wa ala alladhina yutiquna fidyatun, utakuwa ukitoa fidia kwa niaba ya funga yako ili kujaribu kuhifadhi ile, lakini lazima kupatikane data na report kwa authentic doctor. Si daktari yule unamuuliza, unaonaje doctor, naweza kufunga kesho? Na daktari siku hizi mashallah, katika consultation zao, as long you have paid 5,000, na kuna wengine you pay 20,000 consultation. Kwa hivyo yeye anakuangalia wewe zaidi, anakuuliza unaonaje, unataka kufunga ama hutaki kufunga? Mimi sitaki kufunga, basi khalas, nitakuandikia. Na mashehe pia vile vile siku hizi ni hivyo hivyo. Jamaa anakuja, kuna consultation kwa baadhi ya mashehe, maanake zile mpesa zinazotumwa na baadhi ya watu ni consultation tayari. Kwa hivyo wewe ukiona mtu ashakutumia mpesa, mashallah, mpesa mpesa, ankuja na masala kuuliza, ustadh, nataka kuuliza nitoe zakatul mal mwaka huu ama nisitoe zakatul mal? Yeye ataangalia, nikimwambia ukweli nitakosa mpesa. Wewe unaonaje, wataka kutoa ama hutaki? Nataka nipate break kidogo kama miaka 3. Mafishi mushkila, wewe usitoe zakatul mal, kwa sababu najua inshallah kuna mpesa, kuna bahasha. La, watu hawa ambao kwamba ni madaktari na wengine ni mashehe, lazima wawe na takwa, lazima wawe ni wacha Mungu, wawe na amana, wawe ni waaminifu katika kile Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichowapa. Amekupa dini ni amana, amekupa ilmu ni amana. Kwa hivyo unapotoa unaitoa amana, hauangalii anayechukua amana anaridhika nao ama haridhiki nao. Wewe angalia ridha yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo saumu pia ni lazima, la budda min at-taqa, Lazima kupatikane nguvu. Na hikma ya saumu ya Ramadhan kama baadhi ya wanazuoni wanavyoeleza, wanasema mukhalafatu nafsi. Jambo la kwanza ni kwenda kinyume na nafsi yako. Nafsi, leo nilikuwa nazungumza na mwanangu kidogo, nilikuwa nataka kumtwist. Jana wangu ana miaka 7. Nikamuuliza chupa ya maji, hii chupa ni ya nani? Akaniambia it's mine. Sawa. Nikamshika kichwa, nikamwambia hichi kichwa cha nani? Akaniambia hichi kichwa ni changu. Nikamwambia kwa nini umesema chupa ya maji ni yako na kichwa ni chako? Kwa nini ukusema kichwa ni mimi? Kijana akasimama kidogo. Haya mazungumzo kabla ya swala ya Ijumaa kwa dakika kidogo. Kisha nikamuuliza huyo anayesema mine ni nani? Kwa hivyo kijana akaanza kuniambia, you know, I have a brain and I have a heart. So yule anayesema it's mine, it is my heart. Lakini it's like there is a connection, communication between my brain and my heart. Sikutaka kumchafua sana kijana wangu, lakini nikafurahi kuna kitu anaanza kukielewa. Na wewe ukija kutizama haya ninayoyazungumza, huyo anayedai yangu ni nani? Huyo anayedai ni yangu mimi, huu mwili ni wangu mimi. Pengine twende zaidi, mwanadamu anapofariki tunasema huu mwili ni wa marehemu. Ameenda wapi? Mwenye mwili amekwenda wapi? Sasa hii ndio nafsi. Kullu nafsin daiqatul maut. Yule anayesema mine, mine, ownership ni nafsi. Na nafsi kama haikulelewa katika tarbia zilizoelezwa, nafsi tabia yake ina tabia ya atahafudh, ile ownership na desires. Hii ndio tabia ya nafsi. Ndio kuja kuona Qur'ani ilivyokuja na ibada zote ni katika namna tunaweza kusafisha nafsi zetu. So mojawapo ya namna ya kuikhalifu nafsi ama kuipea tarbia nafsi ni saum. Wewe unaonaje? Hakuna CCTV, hakuna askari, hakuna yoyote nyumbani. Una kiu mchana, una njaa mchana, unafungua freezer, kuna kila kitu, lakini wewe ushindwe kuchukua chochote, pamoja ya kuwa nafsi yako yataka. Kitu gani kinachofanyika pale? Ni kuwa wailisha ama waifunza ile nafsi yako. Mara nyingine hata kama wataka, unafaa uifundishe namna ya kutochukua. Usiwe na pupa ya ownership ya kuchukua kila kitu. Ngoja time yako wahaka. Kwa mojawapo ya hikma ya saum ni kuitengeneza ile nafsi na kuisafisha ile nafsi. Kwa hivyo ukimwona mtu amefunga Ramadhani na ana choyo, wewe angalia katika Ramadhani, subhanallah, uko katika safu hapo, lakini mwadhini anataka kutengeneza mic, bana ameingia katika mfuko wake ana tende tatu, lakini atashare with the people that they are there, atapasua na ana njaa kweli kweli. Take one, chukua nusu, this is what we have, a bottle of water, we can share all of us. Ukimwona mtu afunga Ramadhani na bado ana sifa ya uchoyo, huyu basi ana matatizo makubwa sana, bado hajaingia katika fungu la kuweza kuisafisha ile nafsi yake. Na ndio tutakuja kuona Ramadhani milango yote iko wazi. Whoever wants to come, tafadhal njoo. Hakuna ile bana, ngoja I have a break, I'll come in the next 15 minutes. Where are you going? I'll be back. Jamaa anakwenda kula, anakunywa, anaenjoy, anarudi, basi. Lakini Ramadhani no, let's go together. Join me. Twende nyumbani.
Wa hakadha. Kwa moja katika hikma kama wanavyozungumza wanazuoni ni hilo. Na swala lingine wanazungumza ni kupatikana musawatu aljai, ni kuhisi vile yule mwenye njaa anavyohisi. Yaani ukimsikia mtu anakuambia ninasikia njaa ama mimi ni maskini, na wewe ukajua anaeleza kitu gani, ukaingia na huruma, ukaweza kuingia katika hali ambayo ya kuweza kumsaidia yule mtu. Anazungumza baadhi ya ulama akiwekwa al-Imam Al-Ghazali. Huyu ni mmoja katika wanazuoni mafilosofa wa Kiislamu wakubwa sana, na kitabu chake kinajulikana kama Ihya Ulumiddin. Ilifika wakati baadhi ya wanazuoni katika zama hizo walisema, man lam yaqra al-Ihya falaysa min al-ahya, yule ambaye kwamba hajasoma bado Ihya Ulumiddin basi hayuko hai yeye. Na Imam Al-Ghazali mkisoma historia yake mtamjua ni mtu sampuli gani. Anaeleza katika suala la saum, anasema saum ina daraja tatu. Kuna daraja ya kwanza anasema al-umum, lilumum, kwa watu wa kawaida, amati nas, nayo ni kuzuia mdomo kula, kunywa na tupu yako, mwanamume au mwanamke asikutane na mume wake ama na mke wake katika mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo ni kuzuia kanwa chako kisiingie chochote, na penginepo tukiingia katika suala la tiba utakuja kuona mtu anauliza suala la kudunga sindano. Sindano pia ziko sampuli kadhaa. Sindano ambayo inakwenda kwa muscles haifungui saumu, yani mtu anadungwa sindano inakwenda kwenye muscles. Sindano ambayo kwamba inakwenda mubasharatan kwa mshipa, hii inafungua saum, na maana yake ni aljauf. Tukifika katika mlango wa saum tutakuja kueleza ni nini jauf, ndani. Kwa hivyo mshipa unapitisha huko ndani, kwa hivyo ni jauf. Na kuna sindano nyingine ya chakula, na kuna sindano nyingine ya chakula. Kwa hivyo ikiwa dawa ama zile sindano hazikutumika katika tundu saba, wenyewe wanaeleza tundu saba ni pua, mdomo, masikio na tupu ya mbele na ya nyuma kwa mwanamume na kwa mwanamke. Na wakakhtalifiana baadhi ya wanazuoni, je, na macho ni tundu? Ukija kuangalia baadhi ya wanazuoni wanakuambia macho haina tundu, baadhi ya mutaqaddimin. Lakini al-Imam Al-Ghazali ndio utakuja kuona alikuwa ni philosopher mkubwa sana, anasema ina tundu, ina tundu. Na wengine wakakhtalifiana, je, masikio ni tundu ama sio tundu? Wengi katika wanazuoni tuliowazoea hususan katika Shafiia wanasema masikio ni tundu, lakini yeye al-Imam Al-Ghazali akasema sio tundu kwa sababu haina mapito ya ndani. Madaktari nafikiri wako hapa, ukitia kitu inaweza kukaa kuja kwa ipampu kaitoa, hauwezi kutia kitu katoa mdomoni huko. Wanasema si jaufu, ni kama kikombe tu kimeketi hivi. Haya tutakuja kueleza pengine kwa mapana tutakapoingia katika mlango wa asaum, lakini wanazungumza kuna makundi matatu ya wanaofunga. Wa kwanza ni hawa wanajiita al-umum, ambao al-umum ni kafu al-batni wal-farj an qasdi shahwa, ni kuzuia tumbo lako kusingie chochote kwa njia yoyote, ima kwa kupitia sindano tulizozieleza, au kula na kunywa, au kutumia sehemu zako za siri kusiingie chochote kwa makusudio ya shahwa. Shahwa ni matamanio ya nafsi yako, si lazima iwe ni matamanio ya mume na mke. Na kuna daraja ya juu kidogo ambayo inajulikana al-khusus. Hawa ni watu kidogo wamepita daraja ya amati nas. Wanasema hawa wakifunga, mbali na kula na kunywa na kustarehe baina ya mwanamume na mwanamke, wanasema huwa kafu sam'i wal basari wal lisani wal yadi wal rijl wasail al jawarihi anil anam, ni kuzuia masikizi yako, maono yako, ulimi wako, mkono wako, miguu yako na viungo vyako vyote visiingie katika hali inayomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni daraja ya juu katika khusus. Kisha wakasema kuna khususul khusus. Hawa wako daraja ya top zaidi. Wanasema hawa ni wale ambao kwamba sarful qalbi anil himam, anil ham, ni wale ambao kwamba wanaondosha mioyo yao kutokamana na hamu yoyote ya dunia. Wakafuhu amma siwa Allah, na kuzuia moyo wao usiweze kumpenda yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilkulliya. Na haya pengine inshallah taala tukifika katika mlango wake tutaeleza kwa mapana na marefu insha Allahu taala. Na hapa nitakuwa nimetosheka katika suala linalofungamana na mlango wa saum. Tuzungumze kwa haraka haraka mlango wa Hajjul Bait. Na mwenye kitabu hapa anatueleza wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Tukasema ukitizama hadithi tuliisoma ya Saidina Abdullah ibn Umar imeisha wa saumu Ramadhan, lakini huyu mwenye kitabu ametanguliza saumu Ramadhan ala hajjil bait kwa sababu kadha wa kadha, kuwa atapendelea katika kitabu azungumze hija kwa mapana, kisha aongeze baadhi ya mambo yanayopendekezwa kwa yule anayefanya hija, miongoni mwao ni kumzuru Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kutembea Madina wa hakadha. Kwa hivyo amependelea iwe mwisho na iwe mazungumzo ya katika fiqhul ibadat ya Safinatu Najaa, amekamilisha na ziara ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hajjul Bait pia hija au umra ni katika sharia za zamani sana, na sisi Mashafii na Hanabila kuwa hija ni faradhi, hii haina shaka, hata jamhur au sio jamhur, biittifaqi ulama kuwa hija ni wajib na ni maalum min ad-dini bidharura. Amma al-umra, umra katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ni wajib, katika madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal ni wajib, lakini katika madhhabi ya Abu Hanifa na al-Imamu Malik ni sunna. Kwa hivyo tukisema al-hajj, kile ambacho kwamba ni maalumu min ad-dini bidharura ni hija kubwa. Ama ukiwa katika madhhabi ya Imamu Shafi'i ama madhhabi ya Imamu Ahmad ibn Hanbal utaongeza na umra, lakini sio maana yule atakayesema umra ni sunna utamtoa katika dini, lakini yule atakayesema haji ni sunna huyo hayumo katika dini. Kwa hivyo haji ni lazima na ni katika sheria za zamani sana, bali imekuja katika baadhi ya riwaya kuwa Sayyiduna Adam alayhi salam baada ya kuteremka duniani amefanya hija 40, yani miaka 40 amekuwa akifanya hija, na distance ilikuwa maanake ameteremka ameishi Hind, India. Okay, kwa hivyo kana yati ila Makka liadai alhaji mashian, akitembea zama hizo hakuna barabara zilizoko hivi sasa, akitembea kwa miguu over 40 years. Na ndio nakuja kuona katika ile ardhi inajulikana Wadi Naaman, katika viwanja za Arafat. Mwenyezi Mungu atujalie sote twende katika ibada ya haji. Na ile Arafat, baadhi ya faida wanaozungumza wanazuoni, imepewa jina la Arafat ni kwa sababu Sayyidina Adam na mama yetu Hawa walipoteremka walikutana pale, ndipo walipokutana. Kwa hivyo walipoteana wao duniani, wakija kutekeleza ibada ya haji wakakutana katika ardhi ya nini? Ya Arafat. Kwa hivyo Sayyidina Adam alayhi salam amefanya ibada ya haji zaidi ya miaka 40 kama wanazuoni wanavyoeleza, na ni manabii wote waliofanya haji. Kuna baadhi wanasema Sayyidina Hud, Sayyidina Saleh, hawa hawajafanya haji, lakini baadhi ya wanazuoni wanasema la min nabiyyin illa waqad hajj, hakuna nabii yeyote isipokuwa amefanya ibada ya haji. Na vile vile Yasimuliwa kuwa Sayyidina Isa alayhi salam, kuna ihtimal hapa, wanazuoni wanasema ihtimal kuwa yeye amefanya haji kabla raf'ihi ila sama, kabla ya kunyanyuliwa kuletwa kupelekwa mbinguni. Na baadhi ya wanazuoni la, atafanya haji baada ya kutoka kuteremka mbinguni. Haya masala nimeyazungumza katika The Signs of the Hour, katika darasa iliyodumu nalo kwa kiasi cha miaka 3, tukieleza The Signs of the Hour, fiqhu tahawulat. Tukasema Sayyidina Isa ni sahabi. Sayyidina Isa ni katika nabii aliyopata bakhti, yeye ni nabii, lakini wakati huo huo yeye ni sahaba. Sayyidina Isa katika akhir al-mataf atakuja kutetea ummatu Muhammad, yani watashirikiana na al-Imam al-Mahdi katika kurudisha ile hishma ya Uislamu katika akhir zaman. Kisha Sayyidina Isa ataoa. Ninakumbuka nikizungumza sema wale ambao kwa na mabinti zao majumbani wawalee vizuri, ili Sayyidina Isa akija aje apose kwako nyumbani. Unaonaje wewe nabii aje apose kwako nyumbani? Lakini watoto wetu wa kike lilasaf, na ni malezi yetu sisi tunavyowalea, ni nani katika wema anaweza kuja kubisha mlango kutaka kuoa katika majumba yetu? Na Sayyidina Isa atafanya haji, kisha atamzuru Mtume Muhammad, atakwenda Madina kama wanazuoni wanavyoeleza, na Sayyidina Isa atafariki, atazikwa Madina. Baadhi ya ulama wanasema ile nafasi ambayo ipo kati ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pale pale ndipo mahala atakapozikwa Sayyidina Isa alayhi salam. Na hizi ni katika the signs of the hour. Kwa hivyo ndugu zetu wa Kristo bilkhusus, ikiwa nyinyi mwamsoma Yesu, basi sisi Waislamu twamsoma kwa upana na mapana Sayyidina Isa alayhi salam. Bali Sayyidina Isa sisi tujifakhiri naye ni wetu, kwa sababu is one of the companions of the Prophet Muhammad alayhi salatu wassalam. Haya ni masala muhimu sana kuweza kuyafahamu na kuyajua katika maisha yetu inshallah. Huyu mwanachuoni niliokuwa nikisoma kitabu chake anajulikana kama Sheikh Muhammad An-Nawawi, ni mwanachuoni wa Kiindonesia, lakini ni mwanachuoni mkubwa sana katika fiqh na ana itilaa kubwa sana katika funun zote za dini. Ni mwanachuoni anayetegemewa sana, na katika sharhi ya Safina utakuja kuona aeleza mengine, akieleza katika upana wake wa ilmu ya lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hadithi hii ameieleza, anasema fil khabar, imekuja katika hadithi anna albayt alharam alkaaba yahujjuhu kullu amin 70,000 min albashar, kuwa Baitul Haram wanahiji kila mwaka 70,000, 70,000 min albashar, katika watu. Fa idha naqasu an dhalik, wakipungua idadi ya 70,000, atammahumullahu min almalaika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatimiza ile namba ya 70,000 kwa malaika wake. Wa idha zadu, na wakiongezeka zaidi ya 70,000, yafalu Allahu ma yurid, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufanya chochote anachokitaka. Wa anna albayt alma'mur, kuna Bait alma'mur ambayo kwamba sio Alkaaba, iko katika as-samau rabi'a, katika wingu wa nne. Kuwa fi samai rabi'a tahuju ilayhi almalaika, malaika wanafanya haji yao katika Baitu alma'mur, kama yahuju albashar ila albaiti alharam, kama vile wanadamu wanavyofanya ibada yao ya haji katika Alkaaba. Kwa hivyo inaonyesha ni tawafuq wa ibada ile tunapofanya na malaika vile vile wanaifanya katika ibada zile za mbinguni ambazo ni ibada takatifu zaidi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu. Mtu anapokwenda katika ibada ya haji, Kitu kikubwa anachokitegemea kutoka katika ibada ya haji ni awe ni maghfuran, awe amerudi amesamehewa madhambi yake na anaanza ukurasa wake wa kwanza kama alivyozaliwa na mamake. Imepokewa kwa moja ya mabana anajulikana kwa jina la Muhammad ibn al-Munkadir. Huyu Muhammad ibn al-Munkadir yasemekana alifanya hija 33. Katika ile hija yake ya mwisho ambapo atafariki, alipokuwa katika ardhi au katika viwanja vya Arafat, alimuomba na akamwambia Mwenyezi Mungu maneno haya yafuatayo. Akamwambia, Allahumma innaka ta'lamu anni waqaftu fi mawqifi hadha 33 waqfatan, ewe Mola, wajua mimi nimesimama katika viwanja vya Arafat kwa idadi ya miaka 33. Yani nimesimama, nimefanya hija 33. Akawa anamwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, fawahida, hija yangu moja, an faradhi, hiyo Mwenyezi Mungu inshallah uitie katika faradhi yangu. Yani mimi nimefanya haji yangu ya faradhi, na hija ni mara moja kwa umri kama tulivyoelezwa. Wathania, hija ya pili yangu, ana abi, mpe mzazi wangu babangu. Wathalitha, haji yangu ya tatu, ana ummi, mpe mamangu, nimemfanyia mamangu. Wa ushhiduka, ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kushuhudisha, ya Rabbu, anni wahabtu 30 liman waqafa mawqifi hadha walam tataqabbal minhu, naomba hizi 30 zilizobakia ni zawadi nawapa wale waliosimama katika ardhi ya Arafat, na wewe Mola hukuwasamehea madhambi yao. Huyo bwana alikuwa ni karimu. Ibada ya haji ni ngumu. Tena sasa tunakwenda na mandege, tunakwenda na first class. Mtu anakwenda anapanda, anaishi katika, wenyewe sema clock tower, anaishi katika starehe kubwa, na bado atakwambia haji ya mwaka huu ni tough. Lakini huyo anakwenda, hakuna hizo first class, wote walikuwa one class, the class is only one, na ni za dhiki. Lakini anamwambia ya Rabbi, mimi zile haji zangu 30 naomba uwape zawadi wale ambao kwamba pengine haji zao zimeharibika, haukuwakubalia katika wale waja wako. Baada ya muda alipotoka, maanake ukitoka katika ardhi ya Arafat ama viwanja vya Arafat, moja kwa moja unaelekea Almabit bil Muzdalifa na kwenda kulala Almuzdalifa, hata kama ni kidogo, kisha utaondoka utakwenda zako Mina, na Mina sasa utaelekea zako kwenda ni yaumul Eid, itakuwa siku ya Eid hiyo, utakwenda kumpiga shetani wa hakadha. Kwa hivyo alipotoka akienda Muzdalifa, ambapo ni sawa kulala pale, alipolala akaota, na alipoota usingizi sauti ikaja ikamwambia, ya ibn al-Munkadir, ewe bwana Ibn Munkadir, wewe unataka kufanya karam, ukarimu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ni mkarimu, yani unataka kumwonyesha Mwenyezi Mungu wewe ni mkarimu sana, kwa kuwa tunu na zawadi za hija zako 30 unataka kuwapa watu. Basi akamweleza kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, anasema qad ghafartu liman yaqifu fi Arafati qabla an akhluqa Arafat bi alfi amin, na katika riwaya bi alfai amin. Kuwa wewe bana jua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashawasamehea watu watakaosimama katika ardhi ya Arafat hata kabla hajaumba viwanja vya Arafat kwa miaka 1000 au 2000. Hii ni kuonyesha karam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatujalia sote tuweze kuingia katika ibada ya Hajj, na kama tulivyoeleza hii itakuwa ni tatima, ni kukamilisha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam katika kitabu cha Safina. Huyu bwana aliposema faslun fi arkanul islami khamsa, shahadatu an la ilaha illa Allah, tumeeleza shahada, iqamatu sala au iqamu sala, kusimamisha sala, itau zaka, Kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga Ramadhani, wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kufanya ibada ya haj, ima ni haji ama ni umra, katika madhhab ya alimamu Shafi'i na alimamu Ahmad ibn Hanbal, na katika madhhab ya alimamu Abu Hanifa na alimamu Malik ni kufanya haji ndio faradhi, umra ni sunna kwao. Haya tutakuwa tumeyakamilisha, na insha Allahu taala wiki inayofuatia tutaingia katika arkanul iman, na ni mlango muhimu sana, ni mlango muhimu sana hususan katika ulimwengu wa sasa, mawimbi ambayo tunayaona ya atheism. Atheism is growing very fast. Vipindi vya watoto wanaoangalia leo majumbani mwetu, sisi ambao tunakimbia majukumu ya kulea ndani ya majumba yetu, tukaona mtoto atulie, aangalie vipindi, aangalie cartoon, aangalie kadha wa kadha, ili kukimbia majukumu yetu. It's growing very fast. Mimi juzi nimeangalia podcast moja ya 1 hour and a half, 1.5 hours. Kijana mmoja alikuwa Muislamu, amezaliwa katika Uislamu, ameritadi. Sitaki nimtaje jina kwa sababu natarajia inshallah atatubia, lakini azungumza uchafu mkubwa sana kuhusu Uislamu, na yuko Kenya katika jamaa zetu. Yeye anasema sasa ni atheist, yeye sisi hana dini kabisa, na wakati hauturuhusu, lakini nataka mwende muangalie bili iliyokuwa imeandikwa ambayo kwamba participation, public participation itakuwa 22nd October. Sijui we are aware kwa kuna bill ambayo kwamba inataka kufanywa restriction of religious organization, na kama sisi tutanyamaza itapitishwa katika bunge. Ina mambo mengi ya hatari sana. Tukipitia juzi na one of the lawyers katika wale tunaofanya kazi nao kuwa the right of religion, the right of the religion kama wanavyoeleza wao, pia it's also a right from a religion. Wewe ukisema nina right ya dini, pia maana yake ni kuwa una haki ya kutoka katika dini. Jambo lililonishtua zaidi, pengine nitaomba dakika 3 tu zenu, ni muhimu sana hili jambo. Lililonishtua zaidi katika swala hili ni kuwa katika vipengele vilivyokuwa vimewekwa katika hiyo bill, suala la da'wa lafutiliwa mbali. Yani wewe haufai kumtia mtu katika dini, hufai kufanya dawa, hufai kumwingiza mtu, to convert someone, ambalo ni jambo nahisi ni jambo amelengwa Muislamu, kwa sababu Islam is one of the religion is growing very fast in the world. Hiyo bill wanasema kuwa limetengenezwa ama imeandikwa kama result what happened katika Shakahola. Hii ilikuwa ni bili inatekana ije kwa namna ya kuwa ni security kwa wale ambao kwamba ni viongozi na wale wanaodai udini, lakini imekuja tofauti. Na mimi katika mazungumzo nimeyazungumza wiki iliyopita hapa, kwa nini mimi nahisi ikiwa suala la Shakahola ambalo mpaka leo linaonyesha uharibifu na kuuawa kwa watu na viungo vya watu wengi, hatutaki kutaja ni nani alikuwa pale, lakini it's a crime whether the person did it by the name of the religion, but it's a crime, ni masaka. Lakini ikiwa ili suala linafungamana na dini maalum, kwa nini bili isiandikwe na Muislamu? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuamkeni. Tutakuja kushtuka katika siku zinazokuja ikiwa hatujui mambo yanavyokwenda, tutazuiwa mpaka kuingia katika msikiti. Maanake katika bill pia inaonyesha lazima kupatikane membership. Yani wanajaribu kufananisha kanisa na msikiti. Yani wewe kama ratibu wa hapa utaswali hapa tu, hautoswali South B, na kutakuwa kuna kitu kinajulikana kwa jina la membership. Ni hatari. Kwa hivyo let's wake up, tuamkeni, tusomeni, na inshallah sisi tumesoma, tuna respond. Sisi kama Green Dome Foundation we are responding. Inshallah after responding maybe we can share with what we have responded next week biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum. Jazakumullah khair.